Habari zaidi.
Mimi naitwa Lulu Musa, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko, Chuo Kikuu Mzumbe. Tunashiriki maonyesho ya 48 ya kimataifa ya Sabasaba na tumekuja hapa Chuo Kikuu Mzumbe kwa ajili ya kuwaeleza umma wa Tanzania nini sisi tunafanya kama Chuo Kikuu Mzumbe. Tumekuja na kunadi kozi mbalimbali ambazo tunatekeleza sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe. Tunafanya udahili wa moja kwa moja. Tumekuja kuonyesha miradi ambayo tunatekeleza sisi watu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Vile vile tuna eneo maalum kwa ajili ya bunifu ambazo wanafunzi wetu wamefanya, lakini pamoja na tunatoa msaada wa kisheria bure kabisa kwa wananchi ambao wanatembelea mabanda haya. Kwa hiyo ni siku 14, 15 ambazo tuko hapa kwa ajili ya kueleza Watanzania sisi kama Mzumbe ni kitu gani cha utofauti tunacho. Sisi tumebobea katika masuala ya elimu, kutoa elimu katika nyanja za utawala, katika nyanja za management, katika nyanja za fedha, masuala ya business, hayo yote pamoja na sheria. Kwa hiyo tuko hapa kufanya udahili moja kwa moja kwa wale wanaokuja katika kutafuta program zetu, kuwaelezea, baada ya kuwaelezea na kuwashawishi tunafanya udahili moja kwa moja kwa level za certificate pamoja diploma pamoja na masters na PhD. Kwa hiyo huu udahili unaendelea kwa sasa, madirisha yako wazi. Lakini vile vile tumekuja na wanafunzi pale Mzumbe. Ukija kusoma huondoki na degree, humalizi kwa kupata kile cheti tu, unatoka na cheti lakini na ubunifu na ujuzi zaidi, kwa maana kwamba tunalea mawazo ya wale wanafunzi. Mwanafunzi kwa na wazo wake, tunalikuza lile wazo, mwisho wa siku anakuja na idea na kuidevelop yeye kama yeye. Kwa hiyo tumekuja na wanafunzi wa tatu kwa mfano tu, kuna mmoja amebuni mfumo wa maji ambao ni namna gani unaweza kudhibiti upotevu wa maji kwa njia rahisi, maana maji ni rasilimali ambayo haitakiwi kupotezwa hivi hivi. Kwa hiyo tumekuja naye pale, anaonyesha ni jinsi gani tumekuza wazo lake. Yeye amekuja na wazo, lakini kupitia walimu wa Chuo Kikuu Mzumbe wamemsaidia kudevelop lile wazo na kulihakikisha kwamba linatekelezeka. Vile vile tuna mwanafunzi mwingine yuko hapo naye amebuni mfumo wa chakula vile vile, na mwanafunzi mwingine naye amekuja na namna ubunifu katika masuala ya migomba, namna ya kuchanganya zile mbegu za migomba na kutoa migomba ambayo inakuwa na mbegu bora. Kwa hiyo ukija Mzumbe Chuo Kikuu, si kwamba utakuja upate elimu uondoke na cheti peke yake. Utapata cheti na maarifa na ujuzi na ubunifu na added advantage. Unaondoka na cheti, unaondoka na ubunifu. Wewe pia unakuwa ni namna ya kutransform wengine, wengine wafanye nini, unakuwa ni chachu, unakuwa chachu wa maendeleo kwa watu wengine. Kwa hiyo tuko hapa kwa siku 14 tukiwakaribisha wote waje kupata maarifa, waje kupata ujuzi, ushauri, maelekezo, tuone bunifu zetu sisi kama Mzumbe tunafanya nini, ikiwa ni chuo bora, chuo kikongwe ambacho kinaongoza nchini Tanzania. Hamna chuo kingine kikubwa na bora kama Mzumbe. Niwachukue fursa hii kuwakaribisha wote, tuwakumbushe kwamba Chuo Kikuu Mzumbe tunaendelea kujifunza kwa maendeleo ya watu.
Habari zaidi.